Kigoda chetu cha leo tunaye mgeni na mgeni wetu leo ni Bwana Michael Salali. Huyu ni mwenyekiti wa Foundation for Disabilities Hope. Tuko naye hapa, karibu sana.
Asante, habari ya asubuhi.
Salama, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri.
Unajionaje na hali?
Tunaendelea kusherehekea miaka miwili ya Mheshimiwa Rais.
Nimekushuhudia umekuwa na pilika pilika nyingi sana huku huku huku, vipi hali?
Tunaendelea kuhudumia watu wenye ulemavu na unajua kwamba taasisi yetu sisi inafanya kazi nchi nzima. Kwa hiyo tunapeleka huduma maeneo mbalimbali.
Sawa sawa. Leo tunazungumza miaka miwili ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo anaifikisha rasmi tarehe 19 ya mwezi huu wa tatu. Sasa tunaitazama hii miaka miwili na mafanikio kwa watu wenye ulemavu, lakini kabla hatujakwenda huko moja kwa moja, kuna mtu pengine leo ndo mara ya kwanza anatazama TV anakutana na wewe ndugu Michael Salali, mwenyekiti wa Foundation for Disabilities Hope. Kwa ufupi sana, Foundation for Disabilities Hope ni nini?
Asante Mariam. Foundation for Disabilities Hope ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na kusaidia na kutetea makundi ya watu wenye ulemavu. Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 2016 kama CBO na 2019 ikapata usajili kama NGO. Kwa tumekuwa tukifanya kazi ya kusaidia makundi ya watu wenye ulemavu yote kwa ujumla wake katika nyanja tofauti tofauti. Tunagusa masuala ya kielimu, kiafya, kiuchumi na vitu vingine ambavyo vinahusiana na ustawi wa makundi haya. Yeah. Na tuko tunafanya kazi nchi nzima. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Turudi sasa kwenye mada yetu ya miaka miwili ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mafanikio kwa watu wenye ulemavu. Tukizungumzia hii miaka miwili ya yeye kuwa madarakani kama rais, kwa upande wa watu wenye ulemavu, kipi ambacho kinakuja kwa haraka haraka?
Asante. Kwanza tunajivunia utendaji wa Mheshimiwa Rais katika kipindi cha miaka miwili. Yapo mambo mengi sana ambayo yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili ya kwake ya uongozi. Na kuna yaliyofanyika specific yamegusa watu wenye ulemavu, lakini kuna mengine yamefanyika kwa ujumla, lakini ndani yake pia yamegusa maisha ya watu wenye ulemavu. Mathalani, utakumbuka kwamba katika bunge lililopita kulikuwa kuna mjadala wa kupunguza 2% za watu wenye ulemavu ili iwe 1%. Lakini Mheshimiwa Rais nafikiri na serikali yake waliona umuhimu wa kuziacha 2%, lakini baadaye pia kanuni zile zilizotungwa zikaruhusu watu wenye ulemavu mmoja mmoja kwenda kukopa, tofauti na ilivyokuwa awali kwamba ilikuwa ni lazima wawe kwenye vikundi. Kwa sisi tukaona na tumeona hiyo ni fursa ya watu wenye ulemavu kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili imejitahidi kutengeneza mazingira wezeshi kwa watu wenye ulemavu kwenye sekta ya kiuchumi kupitia hizi 2%.
Lakini hii ya kukopa mtu mmoja mmoja ilikuwa tangu awamu ya tano ya Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Magufuli.
Tunapozungumzia marekebisho ya zile kanuni, yalikuja kufanyiwa marekebisho katika kipindi chake. Of course ilikuwepo kuanzia huko, lakini marekebisho ya kanuni hizo yalikuja kufanyika baadaye. Lakini pia hatuwezi kutenganisha serikali ya awamu ya 5 na ya 6 kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa makamu wa rais katika serikali ya awamu ya 5.
Ni kitu kimoja. Ya.
Kwa hiyo alichagiza kutengeneza mazingira na miundombinu hiyo mpaka kufika leo. Kwa anaendeleza pale ambapo aliacha mtangulizi wake. Kwa na sisi tunapotazama na kutathmini tunaangalia yale ambayo yamefanyika wakati yeye akiwa makamo, lakini pia Mara baada ya kuwa makamu pia kuna yale ambayo ameendeleza, kwa sababu angeweza kusema mimi sitaki 2%.
Mm.
Hapo ni mara baada ya kuwa rais sasa.
Mara baada ya kuwa rais angeweza kusema mimi sitaki 2% ama sitaki 4% zile za vijana, lakini ameendeleza. Kwa hiyo tunaona kwamba kuendeleza kwake kumeleta mafanikio. Sasa unaona watu wenye ulemavu wanakopa, lakini pia unaona watu wenye ulemavu wanatoka kwenye maskini. Changamoto zipo, haziwezi kukosekana, lakini kuna hatua kubwa ambazo zimefanyika.
Mm. Mhm.
Lakini
Okay. Wewe nitaka kufahamu wewe unaona kuna tija gani hasa imeongezeka kwenye hili la fursa ya kukopa mmoja mmoja ikilinganishwa na huko zamani mpaka watu wawe kwenye vikundi?
kwanza unajua huko nyuma ilikuwa inawapa wakati mgumu sana watu wenye ulemavu kwa sababu ilikuwa ni lazima tukutane katika vikundi. Sasa kuna watu wenye mawazo tofauti. Mimi nina wazo langu, nataka kilimo, lakini kikundi hakina interest na kilimo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta nakuwa peke yangu. Kwa siwezi kukuwa na kikundi kwa sababu tuko na mawazo tofauti. Na wakati mwingine kuwakuta watu wenye ulemavu wote ambao wana share common interest ni kitu kigumu. Lakini pia wakati mwingine kwenye kata unakuta wako wachache, unakuta hawako kwenye, unaweza usiwapate wote watu wenye ulemavu wako kwenye vikundi.
Kabisa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pamoja na serikali walipoona kwamba mtu ruhusu hata mtu mmoja mmoja aweze kukopa, imeleta fursa. Leo kuna watu wenye ulemavu ambao moja moja wanaweza kukopa na wanaweza wanapeleka mawazo yao, mawazo ya biashara, wanapata fedha, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo imepigwa. Lakini pia tija nyingine inaongezeka, ujasiri wa watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa. Unajua wakati mwingine watu walikuwa wanaona sasa mpaka niunde kikundi, tukutane, tuanze, lakini imeongeza ujasiri wa watu wenye ulemavu mmoja mmoja kwenda yes.
Mm. Kufanya kukopa. Wakati Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, katika moja ya shughuli zake nyingi alizozifanya pia alikutana na watu wenye ulemavu Ikulu Chamwino pale, na walipata wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza masuala mbalimbali, lakini nafasi pia kwa watu wenye ulemavu kueleza yale magumu ambayo wanayapitia. Ni kwa kiasi gani tangu kipindi kile mpaka sasa hivi unaona kuna mabadiliko kwenye yale ambayo watu wenye ulemavu walitamani waweze kufanyiwa marekebisho?
Asante. Bahati nzuri pia na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kupata mwaliko wa kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais Ikulu.
Mm.
Na yapo mengi ambayo watu wenye ulemavu waliwasilisha. Kuna mengine ambayo yamefanyiwa kazi, kuna mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Mfano wa yaliyofanyiwa kazi, tulimweleza Mheshimiwa Rais changamoto kubwa ambayo wanapata watu wenye ualbino kwenye eneo la matibabu na eneo la saratani ya ngozi, mafuta kinga, upatikanaji wa mafuta kinga.
Mhm.
Nashukuru mwaka huu mimi nimepata chupa 500 kupitia MSD hospitali tuliitwa kuja kukabidhi kupitia hospitali kukabidhiwa kupitia hospitali ya mkoa wa Dodoma chupa 500.
Mm.
Kwa ni hatua kubwa ambayo na sio tu kwa mimi kwa mkoa wa Dodoma, kwa mikoa mbalimbali MSD imenunua mafuta kwa ajili ya watu wenye ualbino. Japo kuwa hayajatosheleza, lakini ni hatua imepigwa.
Mm.
Hatuwezi kubeza hatua iliyopigwa sababu tulipotoka palikuwa hakuna. Leo serikali imeona umuhimu, lakini itenga bajeti pia. Nafikiri kwenye bunge lililopita kama sikosei, kulitengwa kwenye bunge la bajeti na kulitengwa kama milioni 50 kwa ajili ya ununuaji wa mafuta. Kwa ni hatua kubwa ambayo imepigwa. Lakini tulimweleza Mheshimiwa Rais kwamba tungetamani kuwe na usawa katika nyanja mbalimbali za uongozi, usawa wa upatikanaji wa fursa, usawa wa upatikanaji wa fursa.
Mm.
Tumeona kuna baadhi ya makundi yanapata fursa, kuna mengine makundi ya watu wenye ulemavu yanaachwa nyuma kwenye upatikanaji wa fursa, fursa mbalimbali, fursa za uongozi, ushirikishwaji katika fursa za uchumi, lakini pia utambuzi wa watu wenye ulemavu na mahitaji yao. Tumeona kwenye sensa iliyopita watu wenye ulemavu waliweza kutambuliwa, na japo kulikuwa na vikwazo vichache, lakini kwa mara ya kwanza watu wenye ulemavu wote wameweza kujumuishwa kwenye sensa. Kwa ni hatua ambayo imepigwa, ni hatua ambayo imepigwa kupitia serikali yake. Lakini pia tumeona kwamba Halmashauri tulihimiza Mheshimiwa Rais kuhakikisha halmashauri anasimamia halmashauri zinatenga budget ya hii 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Sasa hivi nafurahi kuona halmashauri nyingi zimeanza kufanya hivyo. Bado kuna chache ambazo hazifanyi hivyo, lakini tumeona nyingi zinafanya hivyo. Sasa kazi yetu sisi ni kuendelea kuhimizana huku ndani na kupeana elimu ya kwenda kukopa zile fedha na watu wenye ulemavu pia kuona kwamba zile fedha sio tu kwa ajili ya kukopa na kuondoka nazo, kukopa pia kurejesha ili wengine waendelee pia kupata. Lakini tumeona kuna yale yaliyofanyika kwa ujumla ambayo pia yameleta tija kwa watu wenye ulemavu. Mathalan, fedha za Uviko ambazo zilikuja kwa ajili ya COVID zimesaidia pia kujenga baadhi ya shule za watu wenye ulemavu, na hapa Dodoma tuna shule mabweni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, na hapa Dodoma jiji tuna shule ya mfano iko Mlezi kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Na mabweni pia.
Lakini pia kuna vyuo vimekarabatiwa, vinajengwa vyuo vya ufundi kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Pale Singida kuna chuo cha ufundi cha watu wenye ulemavu kinakarabatiwa. Tabora kuna chuo kinakarabatiwa. Kwa hiyo tumeona kwamba tija imeweza kupatikana.
Sasa haya yote lakini utakuja kuizungumza. Wakati haya yote yanafanyika mazuri, jukumu la watu wenye ulemavu ni lipi ili kuendana na haya mazuri ambayo yamefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan?
Watu wenye ulemavu tuna majukumu mawili makubwa. Kwanza, bado changamoto zipo. Hatuwezi kusema yaliyofanyika yameondoa changamoto zote, zipo. Jukumu letu la kwanza tumekuwa tukilifanya kuendelea kueleza na kushauri changamoto ili ziweze kutatulika. Hilo ni jukumu letu la kwanza. Lakini wajibu wetu wa pili kama watu wenye ulemavu ni kutambua jitihada zinazofanywa ili ziweze kuwashawishi wafanya jitihada waweze kuona, kwa sababu usipotambua jitihada anayefanya anaweza kuwa anaona sasa mimi nafanya tu, hata hawatambui jitihada ambazo zinafanyika. Kwa hiyo na sisi kama watu wenye ulemavu tuna wajibu wa kutambua jitihada na kupongeza jitihada na kusaidia pale ambapo tunaona tuna uwezo wa kusaidia ili tuweze kuhakikisha, kwa sababu kazi ya kusaidia utatuzi wa changamoto za watu wenye ulemavu sio kazi ya watawala peke yao, sio kazi ya Michael Salali peke yake, ni kazi ya sisi sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuja pamoja katika usaidizi wa changamoto. Naweza kutatua changamoto, lakini naweza nisijue mbinu za utatuzi wa changamoto. Wewe kwa sababu unavaa kile kiatu, unaweza kunishauri namna bora ya utatuzi wa changamoto.
Yeah. Kabisa.
Karibu.
Ulikuwa unamalizia pale nikakukatisha, ulikuwa unasema mengi yamefanyika mazuri lakini
Yes, nilikuwa naendelea kusema kwamba kwenye fedha za Uviko tumeona mafanikio, lakini kwenye Royal Tour tumeona mafanikio, lakini sasa hivi tunaendelea na kuhakikisha kwamba tunawa-include watu wenye ulemavu kwenye fursa mbalimbali zinazojitokeza. Tumeona sasa hivi kuna program ya kilimo imeanzishwa na Wizara ya Kilimo.
na Wizara ya Kilimo na
Wizara ya Kilimo.
Inaitwa BBB, yes.
BBT ikiwa inahusisha vijana.
BC.
Vijana, na kuna vijana wenye ulemavu.
Okay.
Sisi tulishatangulia, tulikuwa na kongamano kubwa la kilimo hapa Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri la watu wenye ulemavu la kilimo, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Waziri.
La watu wenye ulemavu au? Okay.
Tumefanya mwaka jana mwezi wa 12. Mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Naibu Waziri. Watu wenye ulemavu wapo Dodoma wanafanya kilimo. Kwa hiyo sisi tulishatangulia, na kuna vijana wenye ulemavu ambao wanaweza kufanya kilimo. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba fursa ya kilimo pia inaweza kunufaisha vijana.
Wameichangamkia.
Zipo changamoto kadhaa ambazo wamechangamkia, lakini kuna changamoto kadhaa ambazo tunaendelea kushauriana na Wizara ya Kilimo kuona namna gani ya kutatuzwa zile changamoto ili baadaye sasa tuweze kushiriki hiyo fursa, kwa sababu ni endelevu, ni project endelevu. Awamu ya kwanza imeshaanza, tutaenda awamu zingine. Kwa hiyo tunaamini katika awamu zingine zile changamoto ambazo tumeshauri kwenye Wizara ya Kilimo zitaweza kutatulika ili tuweze kujumlisha kundi lote, kuingiza kundi lote.
Changamoto ilikuwa wapi? Ni kwenye uombaji au sehemu gani?
Changamoto ya kwanza ilikuwa kwenye mfumo wa uombaji.
Okay.
Kumbuka mfumo huu ulitumia online. Wengi sana japokuwa kuna wengine waliweza kupeleka, lakini hasa ilikuwa ni online. Maombi yalitumwa online. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu wenye ulemavu hiyo accessibility ya online ni ngumu. Let's say watu wasioona, inakuwa ni ngumu kuweza kufanya hizo online application.
Lakini pia nafikiri walikuwa wanajaza madodoso maswali kule na taarifa zao, kwa unakuta watu wenye ulemavu wengine washindwa kuchangamkia hiyo fursa. Lakini pia matangazo yalivyokuwa yanatolewa, kuna ndugu zetu viziwi walikuwa wanashindwa ku access kwa sababu yanatolewa kwa njia ya sauti, kwa wao wanatumia lugha ya alama. Kwa hiyo sio changamoto zinaweza kupelekea pia fursa ya upatikanaji wa hiyo fursa inakuwa ni hafifu. Kwa hiyo na sisi tumeshauri Wizara ya Kilimo, tunaendelea kufanya nao vikao vya pamoja ili kuhakikisha kwamba kwa sababu ni endelevu, project endelevu, ili huko mbele sasa waweze kuwaona na kuconsider hayo mambo. Kwa hiyo tunaamini wizara ni sikivu, na bahati nzuri pia mbunge wa jimbo la Dodoma mjini ni naibu waziri. Kwa hiyo tunayo fursa ya kuendelea kushauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu nao wanashiriki katika hiyo fursa ambayo imetolewa.
Okay, sawa. Mheshimiwa Rais kwenye zile fedha ambazo ulikuwa ukizungumzia pia kuna issue ya ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Za uviko.
Yes, za Uviko. Kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya watu wenye ulemavu ambako huko nyuma kulikuwa kuna tajwa kwa kuna changamoto mtu anashindwa kumpeleka kijana wake kwa sababu tu labda anaona kwamba asubuhi aende mpeleke huko ana shughuli nyingine.
Ile nenda rudi, mpeleke umfate.
Unaiona hii itakuwa na tija gani hasa kwenu nyinyi watu wenye ulemavu?
Hususan wanafunzi hawa ambao wengi wamekuwa wakikosa elimu.
Yeah. Yeah.
Sisi tunatamani sana kuwe na inclusive education na nafikiri ipo. Tulizindua mkakati wa kitaifa wa elimu jumuishi na umekuwa ukitekelezwa vizuri sana mkakati.
Mm.
Changamoto haziwezi kukosekana, na kama anavyosema kupatikana kwa fursa ya mabweni rafiki, sio tu mabweni, mabweni rafiki yanayozingatia miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu ni fursa muhimu ya watu wenye ulemavu kuweza kupata elimu bora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mara baada ya kujengwa yale mabweni, umeona hata namba ya watu wenye ulemavu, ukianza kufuatia kwenye takwimu za wizara, kupata ile database, utaona namba ya watu wenye ulemavu ya watu kujiunga na shule imeongezeka, japokuwa kuna watu wenye ulemavu wengi ambao pia walichelewa kuripoti shule kwa sababu mbalimbali, wakati mwingine pia ni vifaa saidizi kukosekana kupatikana kwa wakati. Kwa hiyo lakini changamoto hiyo imeweza kutatua upatikanaji wa elimu bora kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi nashukuru pia kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu unakuta chukulia mzazi wa mtoto wa kijijini mwenye ulemavu kule ambapo shule anasoma shule ya kata iko kilomita 5 au 6, kwa mzazi amchukue asubuhi amrudishe, mzazi ampeleke, kwa unakuta hata mzazi pia anashindwa kwenda kutafuta kipato kwa ajili ya kuendelea mtoto huyo, kwa sababu mtoto akirudi atahitaji kula, atahitaji kuvaa, naelewa, na gharama kweli kuhudumia ulemavu.
Mm.
Changamoto za kiulemavu ni nyingi na mahitaji yake ni makubwa. Kwa unakuta wazazi wengi wanashindwa. Lakini tukiwa na mabweni rafiki, mabweni rafiki yamejengwa, kwa hiyo watu wenye ulemavu watapata pale kukaa, watasoma vizuri. Kwa hiyo tutapata wasomi wazuri wenye ulemavu. Na mimi huwa nawaambia kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kuondoa changamoto za watu wenye ulemavu ni kupata elimu bora, kuwa na uchumi bora na kupata afya bora.
Mm.
Tukiweza haya, tunaweza kuondoa changamoto za unyanyapaa kwa watu wenye ulemavu. Wewe unanyanyapaa mimi, kama mimi na pesa, unanyanyapaa nini? Huwezi kunyanyapaa mimi. Nitakuuliza akaunti yako ina shilingi ngapi, eh? Kama nikiwa na elimu bora, unanyanyapaa nini? Wewe utakuwa umenizidi nini?
Yeah.
Nikiwa na uchumi bora, utakuwa umenizidi. Kwa hiyo mimi huwa nasema tukiweza kuwasaidia watu wenye ulemavu kwenye haya maeneo matatu, wanaweza kujisaidia wenyewe na kusimama wenyewe.
Sawa, muda wetu umetutupa mkono. Mambo ambayo natamani Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anaendelea kwenye hii nafasi yake ayape kipaumbele na kuongeza nguvu zaidi kwa upande wa watu wenye ulemavu ni yapi?
Niliona Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kupitia ile tume ya haki jinai kufanya mapitio ya sheria mbalimbali ili kurekebisha ziweze kuleta tija.
Yeah.
Mimi natamani sana tume itakapokuja kuwasilisha mapendekezo yake iangalie na tupatie vikwazo vya kisheria ambavyo vinawafanya watu wenye ulemavu washindwe kupata fursa mbalimbali katika nyanja mbalimbali na kuvitatua. Zipo sheria mbalimbali ambazo zimekuwa kandamizi kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kufanya maboresho ya sheria ili kuendana na wakati. Kwa hiyo nafikiri hilo linaweza kufanyiwa kazi, lakini pia Nimeona jana Mheshimiwa Rais amekutana na amealikwa kwenye moja ya chama fulani cha siasa, amefungua milango ya kisiasa, na sisi tunawaomba vyama vya siasa mfungue milango ya watu wenye ulemavu kuwaingiza.
Chadema.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya vyama vya siasa kutokuwa hapa nafasi watu wenye ulemavu ya kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya siasa na uongozi. Nafikiri tutakuja kulizungumza siku nyingine. Ipo changamoto kubwa sana kwa baadhi ya watu wenye ulemavu, wamekuwa wakinyimwa fursa kwenye baadhi ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vinaona kwamba tukimsimamisha huyu kwanza ana changamoto nyingi, anaweza akatudondosha.
Anaweza akatuangusha.
Atatuangusha.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefungua milango ya maridhiano, na sisi tunataka maridhiano ya kisiasa kwenye vyama vya siasa na watu wenye ulemavu.
Okay.
Hii itachagizwa pia na kuwa na sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa. Ndugu yangu Jaji Mutungi tutakwenda kuzungumza naye tufanye maboresho hayo kama kuna mapungufu, ili turuhusu vyama vya siasa pia viweze kuingiza watu wenye ulemavu. Leo tunaona kuna jumuiya mbalimbali, Kuna jumuiya ya vijana, sijui kuna baraza la vijana, lakini sijawahi kuona jumuiya ya watu wenye ulemavu au sijawahi kuona baraza la watu wenye ulemavu kwenye vyama vya siasa. Nyie waandishi wa habari pia kazi yenu.
Si wanaingia humo, si watu wenye ulemavu wako vijana,
Wanaingia humo kwenye vijana, jumuiya ya
Kwa nini
wako wazazi, wanaingia huko.
wazazi.
watu wenye ulemavu pia wasiingie? Kwa nini hao vijana wasiende kwa wazazi?
Yaani wanaingia katika ule mjumuisho wa kama ni baraza la vijana, wanakuwemo ndani
Baraza la vijana kwa mfano, labda baraza la vijana la
Wanapata
humo.
Chadema au la CCM,
nafasi huko?
Sasa hilo ni jambo jingine labda ambayo inabidi
ndo hatua ya kujadili.
Huko sasa
ijadiliwe.
Na kwa nini kama hawapati, kwa nini?
wanapata nafasi kwa sababu kwa hiyo tutakuja siku nyingine.
Asante sana, nakutakia kila la heri.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Wewe ni mwananchi au mnyama?
Mimi ni mwananchi kaka.
Kwa hiyo milioni 10 za mama.
Na jana tumechukua milioni 10 za mama.
Jumla mpaka sasa mna milioni ngapi?
Kwanza tulichukua zile za kwanza milioni 15, unakumbuka eh? Na sasa hivi tumechukua milioni 10, milioni 25 kakaangu. Unataka tukupunguzie?
Umesahau moja. Umesahau moja ya kule Bamako, Mali.
Okay, milioni 30.
Kwa mna 30.
Nyie mmechukua ngapi?
Mimi siko kokote, mimi niko Taifa Stars.
Okay.
Wenzenu kule upande wa pili wamechukua ngapi?
Wale waulize.
Tumefika tamati mtazamaji kwa siku ya leo, na mgeni wetu alikuwa ni Bwana Michael Salali, mwenyekiti wa Foundation for Disabilities Hope.
Asante sana.
Tumezungumza naye kuelekea miaka miwili ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mafanikio kwa watu wenye ulemavu. Tumefika tamati kwa siku ya leo. Asante sana kwa kuichagua Dodoma TV. Asante kwa kuendelea kuitazama The Morning Power Show. Kesho pia saa 1 mpaka saa 3 utakuwepo hapa timu nyingine kabisa ya michezo kwenye safari hii ya The Morning Power Show. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu Alfred Bulaya. Tumekuwa na wakati mzuri na tunakutakia siku njema.